Ni serikali irekebishe hii sheria ya uchawi, kuitafsiri kwamba uchawi sio kosa. Itakuwa ni kosa pindi inapotumika kwa sababu ya kumdhuru mtu, bali uchawi ni jadi, kwa sababu tuna mada ambayo jamii imekuwa ina dhana nyingi. Mada hiyo kwetu sisi tunaweza tukaita kwamba ni tafakari mpya ya sheria ya uchawi nchini Tanzania. Hiyo ndo mada yetu ya leo. Je, uchawi unaweza kutafsirika kama maarifa ya jadi yenye mwelekeo wa teknolojia? Hii ndo mada yetu ya leo. Jamii imekuwa ikiamini sana kwamba hakuna sheria ya uchawi na serikali haiamini uchawi. Ndio jamii ambayo inaamini. Kwa hiyo tukikaa sana vijiweni, tuna hizi mada zinakuwa zinazungumzwa sana. Kwa hiyo, je, ni kweli serikali haiamini uchawi? Hizi ndio mada ambayo inabidi sasa tujadili leo. Tukasema sasa huu ni mjadala wa kisera. Kitu cha kwanza ni vyema ifahamike, unaposemea serikali, imani ya serikali ipo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani ni katiba ya nchi. Imani ya serikali yote duniani ipo kwenye katiba ya nchi. Imani ya serikali ipo kwenye sheria na sera. Kwa chochote kile ambacho hakipo kwenye sheria na sera na katiba haiwezi kuwa imani ya serikali. Huwezi ukasema mimi Muislamu alafu usiamini Korani, sheria za Korani. Huwezi ukasema kwamba mimi Mkristo alafu usiamini sheria za Biblia ikiwemo kumbukumbu la sheria Torati. Itakuwa kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo nasema hivyo kwa maana moja, serikali imetunga sheria. Ni sheria ya uchawi inajulikana kama Witchcraft Act ya ni sura ya 18, Cap 18. Na sheria hii ni kongwe. Yaani sisi sheria hii tumeilisi kutoka kwenye hizi serikali za wakoloni. Maana Wajerumani wakaja, baadaye Waingereza wakatutungia kabisa na hii sheria. Iko toka mwaka 1928. Imekuwa ikifanyiwa marejeo mbalimbali, 2019 ilifanyiwa marejeo, maboresho mpaka mwaka 2023. Kwa maana hiyo kwamba serikali inaamini kwenye uchawi, ndio maana sheria ipo na imeendelea kuienzi na imeendelea kufanya maboresho mpaka hivi leo. Kwa ile dhana kwamba serikali haiamini juu ya swala la uchawi, nguvu za kichawi, hicho kitu, hiyo lugha au hicho kitu kwamba si kweli. Mtazamo huo wa kijamii sio kweli, kwa sababu kuna sheria, kuna sera, sheria ya uchawi ipo na serikali wao wanaisimamia. Kwa hiyo kwanza sheria ya uchawi ipo. Sasa tunajaribu kujiuliza sisi kama wataalamu, kwa sababu sheria hii kama tulivyosema, hii ni sheria ya wakoloni, ya Waingereza, ambapo wao waliona kwamba ni tishio kwa utawala wao na waliona kwamba inakwamisha maendeleo. Maana sisi tunajua tawala zetu hapa kipindi sisi kama tumetawaliwa kwa walikuja nini hao Wajerumani, wakaja Waingereza. Kwa hiyo akasema njia pekee ni kutunga sheria ili kuweza kudhibiti ya watu wasituletee tishio dhidi ya utawala wetu. Ndio akatutungia hiyo sheria ya uchawi, ambayo sheria hiyo ikaweka katika kapo moja uchawi wenye madhara, mila na desturi, yani zile jadi, kwamba vitu vyote hivyo vinakatazwa. Hiyo ndio ilikuwa ndo mtazamo wa wakoloni na kutuwekea hiyo sheria. Kwa hiyo sisi tukasema sisi kama Tanzania, hebu tuna haja ya kuendelea kuifikiri hii sheria. Moja, je, inapaswa kuendelea kuwepo? Mbili, je, na sisi kama Tanzania na Afrika tuendelee kutelekeza hekima za mababu zetu? Yaani kwamba tukaichukulia uchawi au jadi kama kosa la jinai na badala yake tusiichukulie kama ni chanzo cha maarifa ya jamii ya asili ambayo yakitumika vyema yanaweza katotea ukombozi wa kifikra na ulinzi, hata ulinzi wetu wa taifa. Kwa sababu hata kipindi hicho kabla ujio wa Waingereza nchini Tanzania, Mababu zetu walikuwa kwa namna ambapo walikuwa wakilinda jamii zao. Walipokuja kabla hizi taasisi za kijeshi za kisasa na za kijasusi, make mababu zetu walikuwa na namna ambayo wanalinda jamii zao. Hata ukija katika historia ya sungusungu, hawa askari wa jadi hao, walinzi wa, tunasema walikuwa kuna walinzi wa kimila. Sijui tumeweza kufanya, lakini jamii ilikuwa inalindwa, maisha yalikuwa yanaendelea vizuri tu, wala ilikuwa haina neno. Sasa na hakuna ubishi kipindi kile katika walinzi wa kimila, waganga kienyeji, wazee wa jadi au walinzi wa kimila walikuwa wakihusishwa sana na masuala mbalimbali ya kijamii, kwa sababu walikuwa wanaaminika kwamba wanazo nguvu za asili za kiroho, ambazo nguvu hizo wao walikuwa pia wanaweza kuona kupitia ndoto. Mtu anakaa anaota, anaangalia zile alama za anga, sauti za wanyama na vitu mbalimbali, na akabaini kwamba bwana, huenda kukawa kuna hatari hii itakuja, na alikuwa akiweza kuzuia zile hatari. Kwa lakini sasa wakoloni wametutungia sheria na kusema vitu hivi haviwezekani. Na alipokuja kuna huu ujio wa dini za kigeni, Ukristo na Uislamu, ndo kabisa zikaharamisha katika maandiko matakatifu kwamba uchawi ni haramu, uchawi ni dhambi. Wamisionari, Waislamu pia sisi katika imani kwamba uchawi ni haramu. Mafunzo yakaendelea hivyo kwenye makanisa, kwenye misikiti, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mpaka leo inajigundulika kwamba uchawi ni kitu kiovu. Kwa hiyo tukasema sasa tuje na mjadala. Je, sheria hii inapaswa kuwepo? Kwa sababu katika sisi kufanya tafiti tumepitia kwamba tume mbalimbali zilishaundwa kufanya tafiti juu ya hili jambo, na wanazuoni mbalimbali wamepishana katika hili. Wengine walisema ni kwamba hii sheria inapaswa ifutwe kwa sababu ni sheria hisia, sio sheria halisia. Kwa sababu namna gani wewe unaweza ukambaini kwamba mtu huyu ni mchawi au anamiliki nguvu za kichawi? Kwa sababu unaposema tunguli, kwa mujibu wa kifungu cha 3 pale imesema dhana za kichawi. Sasa dhana za kichawi ni zipi hizo? Je, tunguli ni dhana za kichawi? Ili hali mababu zetu walikuwa wakiwekea asali, mbegu za maboga, maana vitu kadha wa kadha. Mtu alikuwa ananywa maji, mtu anakuambia ba msinga. Je, msinga ni dhana ya kichawi ili hali watu wanatumia kuchezea ngoma, kumnemea mwali katika mafundisho mbalimbali ya jadi? Hizo dhana za kichawi ni zipi sasa? Namna gani utasema kwamba mtu huyu ana nguvu za kichawi? Lakini tumefanya research, je, katika askari zetu wa makachero, askari kanzu au wapelelezi, kuna watu wote ambao wao wana elimu ya uchawi, wamesomea kujua kwamba hii swala hili mimi nikambaini mchawi kwa jambo moja, mbili, tatu. Maana chochote kile ambacho unakeka kwenye sheria ni lazima kiwe kinatoa haki. Unapohukumu kwa hisia, sio kwa halisia, maana yake unaminya haki. Sasa tuna hawa wataalamu, ndio maana nikasema leo waandishi wa habari pia nyinyi mnaweza mkaifanyia tafiti hichi kitu. Polisi, hili nimesema uchawi ni kosa la jinai. Mtu kuwa na dhambi za kichawi, nguvu za kichawi ni kosa la jinai. Je, nyinyi hapo mna wapelelezi ambao wanaweza wakapeleleza hii sanaa? Kwa sababu kosa la jinai yote maana yake linapotea polisi, na polisi wao wanafanyaje? Ndio wanachunguza. Mmeweza kufahamiana hapo? Maana yake wakishachunguza, wakipata uthibitisho ndio wanapeleka jala kwa serikali. Mwanasheria serikali anaangalia ushahidi, alafu ndio aweze kufungua hati ya nini? Ya mashtaka mahakamani. Sasa tunao wataalamu waliosomea hii sanaa ya usimamizi ya hii sheria ya uchawi, au tumeweka sheria ipo alafu hatuna wataalamu. Sasa tunajaganya kuwa nayo sheria ambapo sheria hiyo haiko wazi. Kwa sababu hebu tujiulize mimi na wewe, leo hii anaweza akasimama baadhi ya viongozi wa dini akasema anatoa mapepo na vinyamkela. Tunajua iko sheria ambayo inalinda swala zima la imani. Lakini je, maana yake yule anasema anawezeshwa na Roho Mtakatifu, ambaye mimi na wewe hatumuoni Roho Mtakatifu, hatumjui Roho Mtakatifu. Au nguvu nyingine hatuioni. Hata yule mpelelezi mwenyewe hawezi kujua kama ni nguvu ya kichawi au ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye anasema kwa mujibu wa maandiko. Sijui tunaweza kufahamiana, eh? Lakini maana yake tunaamini ipo nguvu ambayo pia wazee wetu waliitumia huko kale.
Uponyaji unafanyika kwa mujibu wa hizo imani zingine. Kwa ipo nguvu ambayo haionekani, ambayo serikali imesema hatuingilii uhuru wa kiimani. Kwa sasa hii nguvu hizi zichunguzwe ili kama zinaweza zikaleta tija kwa taifa, ili sasa sisi na sisi tuwe tuna ulinzi wetu wa ndani, tukaandika historia mpya ya kutafsiri uchawi kama sayansi ya Kiafrika na si kosa la jinai kama ilivyoelezwa kwa mujibu wa hii sheria ambayo tumeachiwa na mkoloni, kwamba sayansi ni sanaa ya Mwafrika kwa sababu tulikuwa nayo, tumeishi. Ila tu sheria ikakazia kwamba uchawi wenye madhara hautakiwi. Tukataza uchawi wenye madhara kwamba usitumike kwa sababu ya kumdhuru mtu pasikuwa na hatia. Ila tuichunguze hii sanaa kwamba okay, tuirekebishe hii sheria kwamba bwana, tunaandika historia mpya kama taifa. Uchawi ni jadi ya Afrika. Tanzania tunayo nafasi na fursa ya kipekee ya kuandika historia mpya, kuuisha jadi yetu na kuweza kulinda misingi ya taifa letu, kwa sababu wazee wa kale wameishi hivyo. Taifa lilikuwa lina amani, hatujawahi kufanya vita na mtu yoyote. Umeona, mpaka tumekuja hapa tunamuondoa mkoloni, tunajipata uhuru, tunajitawala wenyewe. Jadi zilikuwepo na zimeendelea kuwepo, lakini kupiga vita matambiko, mila, kusema vyungu na nini, tukazifikiri hizi ni zana za kichawi basi kuwa na uhakika, maanake ni kwamba huku itakuwa ni kuweza kuendeana kinyume na utaratibu na misingi mizima ya haki za binadamu. Na lazima ifahamike kwamba katika utunzi wa sheria yoyote na tafsiri ya sheria yoyote, utakapo itafsiri sheria au kutunga sheria pasipo kuzingatia maarifa ya jamii asilia, sheria hiyo inaenda kuwa ni chombo cha kukandamiza, kunyanyasa na kuumiza, na sio chombo cha ulinzi, kwa sababu hujazingatia maarifa yetu ya kijamii. Kwa hivyo unapozingatia maarifa yetu tunaweza tukatenda haki. Kwa sheria ni sharti iangalie maarifa ya kijamii asilia ili tuweze kwenda kulingana na jamii yetu tuliyokuwa nayo, na huo ndio mtazamo wa kifalsafa ambao unakubalika na sheria. Sasa kwa nini sheria ya uchawi haijazingatia maarifa yetu ya kijamii? Imekuja tu kwenye kukataza kifungu cha 3 kinaeleza dhana za kichawi 1 2 3, ikapanga na adhabu na kila kitu. Kwa nini? Je, hawa wazee wa jadi ambao hawa wazee wa walinzi wa kimila ambao sasa hivi polisi wameweka kwa jina la ulinzi shirikishi, wameweka na sera ya ulinzi shirikishi. Lakini ukirudia hii history background, hebu nenda katika makabila mbalimbali, hata ukienda Mvomero tu hapo wapo askari wa jadi Mwani, ukienda Usukumani wapo askari wa jadi ambao hata watu walikuwa wanatumika kulinda mifugo isiibiwe na vitu mbalimbali, ambapo ilikuwa ikisadikika inaposemekana, ukisoma historia ni kwamba mtu alikuwa anaweza, kwa wale wafugaji, mtu anaiba ng'ombe, lakini mtu alikuwa na uwezo akapiga mshale juu ikamtafuta mwizi mpaka ikampata. Ipo katika hizi history, ukifanya research. Sasa yale maarifa yale, hiyo ndo sasa ambayo nataka sasa ije wazi tuivumbue, turekebishe sheria, sera, tuangalie jamani, kuanzia leo wachawi mna fursa, wale wenye uwezo tunafanya research, wenye uwezo wa miujiza njooni mtuonyeshe, ili tuiangalie hii sayansi tunaitengenezaje kwa sababu ya ulinzi wa taifa. Hiki ndo kitu ambacho nikasema ndo mjadala uwepo hapa, kwa sababu tunapo kuanzia, kwa sababu sheria ya uchawi ipo ni sura ya 18. Sasa nikasema ndugu zangu waandishi, hebu mimi na nyinyi sasa tuibue mjadala, tuibue hii hoja. Je, uchawi endelee kutumika kama hivyo inavyotafsiriwa pasi kuzingatia huo mfumo wa kiroho, wa kiasili na kijamii? Kwa sababu mila zetu zinapotea sasa hivi. Kila sehemu nyingi sana sasa hivi watu wanavaa nguo fupi, wanafanyaje? Kwa zile desturi na mafundisho ya kale yote yamepotea. Wazee wetu kwa mfano kuna baadhi ya watu wengine kabisa mpaka leo hii ambayo hata ukifanya tafiti nyingine inakubalika kwamba kuna mwingine amepata ajali ya mguu, anaweza akaenda Kigoma, mitishamba tu mguu kanyoka akakaa vizuri, kwamba kuna tiba za jadi ambazo wao wameitafsiri kama maarifa haya ni uchawi, kwa sababu haina uthibitisho wa kimaabara kwa mujibu wa mtazamo wa kimagharibi.
Ndio changamoto iliyokuwepo hapa. Changamoto ni mtazamo tu unathibitishwa kimaabara wa kisayansi kwa mtazamo wa kimagharibi, lakini ni sayansi yetu si halisia ambayo ilikuwa uthibitisho wake ulikuwa ni wa kijamii, kwamba kinafanyika kitu mtu anaona kitu kimefanyika. Kama unaumwa homa, sio mpigo kwa bengamili, ukinywa hapo kesho umepona, kazi inaendelea. Kwa hiyo uthibitisho wake ulikuwa ni ule wa kijamii, unapewa kitu ukinywa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ilikuwa hayana mambo ya kimaabara, uende kule ukashike microscope, usijui ufanyeje. Vitu hivi sisi vilikuwa hatuna. Kuna wengine walikuwa na darubini zao za asili. Kuna wengine watembezi, nadhani sisi wengine ambao tumekulia Uswahilini au tumekulia vijijini. Mwafrika ana darubini yake. Watu walikuwa na uwezo ambao walikuwa wanasema amri chonganisha au amri haramu, wanaziita hivyo katika sheria ya uchawi, si ndio? Kwamba unaenda pale mtu anaweka chungu maji, bwana nimeibiwa, pap, unamwona mwizi wako huyo hapo. Baada sijui kwa hiyo ilikuwa kuna haya maarifa, ingawa kuna wengine wanadanganya, kuna wengine zina ukweli, lakini sasa tuanzishe kitu kipya kuchunguza hichi kitu kwamba sheria ya uchawi tunayo, haya maarifa ya asili je, yanapingwa na sayansi? Ambapo maarifa ya asili hayapingwi na sayansi, bali ni sura nyingine ya uelewa wa binadamu ambayo sayansi haijaielezea bado. Kwa hiyo inahitaji sasa tufungue ukurasa mwingine. Kwa mapendekezo yetu ni serikali irekebishe hii sheria ya uchawi, tuitafsiri kwamba uchawi sio kosa. Itakuwa ni kosa pindi inapotumika kwa sababu ya kumdhuru mtu, bali uchawi ni jadi na sio vitendo vya kiza.
Mapendekezo.
Kwa hiyo vitu ambavyo tutapendekeza ni kwamba itungwe sheria. Hii sheria iweze, sio itungwe, hii sheria iweze kurekebishwa. Lakini kitu kingine ambacho tunasema
Samahani Dokta, ile neno mapendekezo yetu kuwa uchawi na nini?
Uchawi sio kosa,
Rudia hapo, rudia pale.
yaani ile point ile ina msisitizo mzuri. Mapendekezo yenu kuwa uchawi ni nini?
sawa. Kwa mapendekezo yetu ni nini? Kitu cha kwanza tunasema kwamba ni vyema sasa hii sheria ikafanyiwa marekebisho. Tusitafsiri uchawi kama kosa, tukashindwa kutofautisha au kutenganisha baina ya uchawi wenye madhara na jadi isiyokuwa na madhara, jadi yenye kutibu, jadi yenye kuleta kinga, jadi yenye kuleta amani. Kwa ni vyema sheria hii sura ya 18 ifanyiwe marejeo kama hayo, kutenganisha uchawi madhara na uchawi usiokuwa na madhara. Na tuseme wazi wazi kwamba uchawi sio vitendo vya kiza, bali ni tamaduni ya Mwafrika asilia. Tanzania tuandike historia mpya ya kitaifa na kimataifa ya kutengeneza sayansi yetu ya ndani kwa sababu ya kuisha mifumo yetu ya ulinzi ambayo ilikuwa ikifanyika na mababu, waganga wa jadi, wazee wa kimila na walinzi wa jadi. Kitu kingine, kuundwa tume ya kitaifa ya maarifa asilia kwa usalama wa taifa. Kwa ni lazima hapa tume pia iweze kuundwa. Kitu kingine ambacho nataka kushauri ni kuwepo kwa mfumo wa majukwaa ya kitaaluma ya maonesho ya hekima za asili kwa udhibiti wa kisheria.